Kwanza bonyeza kengele. Kwetu hakuna mtu mchawi. Kwetu tunanga wachawi sisi. So mimi siwezi rogwa. Na hata hiyo kurogwa itakuchukua muda sana kuniroga. Na mimi siogopi. Ukicheza pia na kupiga makofi live. Live. Whoever mwenye naona Dave, mwenye naona Champe sympathy, kama uko nje, book ndege emergency. Book ndege emergency na sema kuna kakitu imefanyika kwenu kitu mbaya. Anyuondu laure, anyuondu laure inamaanisha, hiyo ni Kijaluo, inamaanisha watu wa kwenu wanapigana. Wanapigana na wewe ndio unangojwa. Ukichelewa kidogo utapata kama wamekufa wote. Narudia, kama unaonea huruma Champe na kama unaonea huruma ukiwa nje ama ukiwa wapi, chukua ndege, book ndege, ongea na bosi yako mahali huko, mwambie watu wa kwetu wanapigana na mimi ndio nangojwa. Nikichelewa nitapata wamekufa wote na nitabaki nini inaitwa aje? Maskini, ama? Nitabaki total orphan. Book ndege, land to Nairobi, tafuta Elvis if you cannot search Dave, akupeleke mahali Champe yako. Chukua Champe, mbebe hivi, mwambie lala toto lala lala, mpunguzie hizo maunga iko kwa kichwa. Kama uko na wewe ni mwanamke, kama wewe ni mwanamke na maybe hauna mtiti ambaye anaweza nyonya, nenda kwa duka mpe maziwa. Ukishampea maziwa, mtafutie maji muoshe vizuri, weka kwa baseni ile nyaite. Nyaite ni ile baseni kubwa kubwa, ile iko na mkono huku mkono huku. Beba Champe uweke hapo ndani, pa muoshe. Ukishamaliza kumuosha, mvalishie nguo vizuri. Ukishamaliza kumvalisha nguo, unajua si lazima, hakuna mahali imeandikwa Dave ndiye akufe na Champe. Hakuna mahali imeandikwa. Na ukiona Dave ameignore kitu, ujue Dave amechoka. Ujue Dave amechoka. Do you know why Dave amechoka na Champe? Huyu Champe ameanza kubetray na Dave kitambo. Kila mahali ni uganga, kila mahali sijui amerogwa, kila mahali sijui nini. Kwani yeye, kwani wewe Dave umezaliwa, Champe amezaliwa, umepata Champe akiwa na nywele tayari kwa mwili yake. Wewe sio mama yake. Hati mwingine pia anasema Dave kama anasaidia watu sana kwa foundation yake, asaidie Champe kwanza. Champe ni mtu wa kusaidia, na wewe umeona venye Sina Dave ameng'ang'ana na Champe. Mtu anasema sijui Champe alibeba msalaba wa Sina Dave. Who? Who? Wakati walikuwa pale kwa mfalme, nani alibeba msalaba wa Dave? Si Dave alibeba msalaba peke yake, hata yeye ni amekuja na hadi akaokoa wao watu. Wakati Dave alikidnapiwa, si alibeba msalaba peke yake? Na wakati nikueleze, wakati Dave Fred alimwacha pale peke yake na director ule mvulana, si Dave alibeba msalaba peke yake? Sasa muda sikuje hapa tuambie ati sasa Dave aonee huruma Champe amregeshe kazi. Mimi huyu jamaa simtaki. Nimechoka. I myself nimechoka na vitu za uganga. Sijui huyu umerogwa, sijui huyu uncle, sijui ameoa. Dave aliweka Champe vizuri, wacha nikwambie. Hata kama alikidnapiwa. Yes, alikidnapiwa. I don't care. It's none of my business. Alikidnapiwa. Can you Dave, this guy alisema once before, my friend, do you know why it's Dave hates Champe? Unajua nyinyi mwezi ona. Hata kama umelazimisha ulambe mkundu, mbona Champe adanganye baba senior atikuja baba senior yuko pale? Surely mimi hata kama nimerogwa, saa zingine tunaonea rogwa, better nikufe nisiseme I don't want someone who has helped you, has stand with you, amekutoa kwa wachawi, Amekusaidia kama one week tu wewe uliwe. My friend, unaenda unachukua baba yake anapitia yale mateso yote. Alafu unakuja hapo unaniambia sasa mimi niko na roho ya chuma. Unaniambia sijui nikuonee huruma, nikuregeze kadi. Enda kwa William Ruto. Ndio maana nimesema mwenye anamuonea huruma, abuku ndege, achukue gari, achukue pikipiki, bwana bwana, Sina Dave's fan wako wengi. Yule mwenye anamuonea huruma achukue, akishamchukua, enda mtengeneze vizuri, mpe kazi kwenu, achunge hata ng'ombe. Sio lazima David akufe na huyo jamaa. Hiyo mimi nimekataa na I support Sina Dave for ignoring that guy. Remember, wameenda kumtafuta pale. Anamshika mbele ya watu, sinataka pesa yangu 50,000. Na Sina Dave wenyewe hana pesa ya huyu jamaa. I can't compare Champe and Elvis. Hakuna kitu Elvis alifanyia Dave vibaya. Hakuna. My friend. Champe, if I see Champe, naona chorea kwa macho yangu. If I see Champe, naona Bravo kwa macho yangu. If I see Champe, naona venye alikuwa na react. Huyu jamaa amepiga, amechukua laptop, amechukua vitu kwa Director J kule, akapiga Director J ngumi hadi wakaenda na mtoto. Surely bado unakuja hapa, hata kama alikuwa na Elvis, whoever who was the nani alikuwa strong pale, sisi Champe. Siku hizo na text hadi akani text kwa anakuja kwa live yangu anasema ananikujia. My friend, kama kuna kama endeni uangalie hapo Champe amevaa bukta. And uangalie hiyo bukta yake kama kuna mahali imeandikwa Sina Dave, only Sina Dave can rescue you. Hakuna mahali imeandikwa hivyo ati only Sina Dave can rescue you. Wale wako na roho ya huruma, pigie Elvis, tafuta namba yake, mpigie akupeleke mahali Champe yako. Vile vile nimesema mbembeleze vizuri, mpeleke huku, kaa na yeye huyu nje mali huko. Kaa na yeye nje ule mali huko. Enough is enough. No retreat, no surrender. Wacha kufe. Kwani akikufa dunia itaharibika? Champe akikufa umesikia sasa hatutaoa juu Champe amekufa. Sasa sisi hatutaoa ama sisi sasa kila mtu atafukuzwa kazi. Si Champe amekufa. Huyu akona shetani ya kwao anamfuata. Aende na aende akiendanga. Hakuna kuangalia nyuma, utabaki kama Chilut. Chilut ni yule aliturn to salt. Bibi ya Lut. Aliambia we enda ukiendanga usiangalie nyuma. Ukiangalia nyuma utajua hujui. Akabadilisha salt. Akageuka salt, akageuka salt. Sasa we Champe, I don't have business with you. I myself, I don't have anything with you. I don't want to behave, stop misbehaving with me. Go and go and go and go. Elvis, wewe utaniambia kitu unatafuta kwa huyu jamaa. Yeye alikuwa rafiki yako. Mbebe mpelekee mama yako kule, akaa naye mama yako bado wako. That's all. But kuleta huyu jamaa kwa Sina Dave studio, dawe. Dawe, hiyo ni one term. One term. Hatuwezi kubali kitu kama hii ifanyike tena. Nimeongea, nimekasirika. I don't want ati sisi hiyo kazi mazee. Rudi msituni. Fred, hata mlifanya vibaya kutoa huyu jamaa huko. Mungemwacha kae huko. After getting all information, mwambie wewe rudi mahali tulikutoka. Rudi. Instead of wasting us time here, tunatuambia vitu za kishenzi, nataka kazi kwa Sina Dave. Kwenda huko. Ah.